Bali hii sasa hii sikiliza vizuri, Ibn Kathir aisema hii kali zaidi, asema wayajtami'u nisa'uhu kulla laylatin fi baiti allati yabitu 'indaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha ule usiku Mtume sallam alikuwa na wake 9, kila siku moja aketi na mke mmoja, kesho atakwenda kwa huyu, kesho atakwenda kwa huyu, sio? Sasa ile siku iko kwa Aisha kwa mfano, wale wake zake wote waja pale, wakaa pale. Sasa fayakulu ma'ahunna al'asha fi ba'd al-ahyan, wala pamoja asha. Subutu, hebu jaribu ati una wake watatu ama wanne ama wawili, sasa leo twala asha pamoja, utakuwa waamua vita tu wewe. Basi haveshi vita hivyo jamani. Sawa ule wivu, sawa ile mwanzo nini, basi haveshi hivyo vita tu, wewe enda tu. Kuna wanawake bwana hawasikii lugha, sheikh, kibovu kabisa, haelewi. Yule mume yuko kwenye jahim maisha yake, kutoka aongeze huyo mke siku mke wa pili siku ya tatu, basi kwisha. Atahakikisha yule mume hana raha maisha yake yote, hana raha. Nini bwana? Ndio maana uzungumza yale maneno kisha ukakasirika. Wewe utakuja kuwatu na kuuza viazi vya karai majengo. Nakwambia ukweli, yule mume itafikia mahali so, bwana hebu ili kero basi tosha, kero tu kila siku. Nenda kwenu, nenda. Uniwata nakuacha. Nani anaweza kelele kila saa, kelele kelele, kelele nini? Jamani, maisha mafupi. Basi msiyafupishe. Wallahi waweza kumuona, wallahi saa nyingine waweza kuona ndugu zetu walio zaidi ya mke mmoja, mtu atembea peke yake mnyonge katikati ya barabara, wampigia oni asikii. Kunani jana namuona mmoja maskini nampigia baba, mpaka mimi nikashuka kwenye gari, naambia mwenzangu, hebu niache mimi nitembee nayo. Salamu alaykum, zidiwa nini bana? Wallahi naambia hivi hivi, naambia do, pole bana, tuwate bana, uko tembea mnyonge, wajua shaambiwa nini huko? Kwa nini bwana wanawake mfanye hivyo? Basi lishakuwa ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala, njalie iwe hivyo. Fanya subra, ishi, angalia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam namna walivyokuwa wakiishi. Kwa sisi tuwaambia wanaume wawe wazuri, na nyinyi pia basi, na nyinyi pia muwe wazuri. Si kila siku nuna tu, akiingia afikiria huyu anatoka kule hivi vile hivi, anuna tu basi, anuna we mpaka atoke yule mume kwake ndiko yule mwingine. Akifika kule pia anuniwa. Huu mume ataishi vipi jamani? Wallahi mwisho mtu uchoka, yani yamsukuma yamsukuma. Na alhamdulillah Allah ameumba wanaume wana nini? Wana vifua vipana sana. Wewe wafikirie talaka ingekuwa kwa wanawake ingekuwaje? Tungelikuwa tuwawachwa kila siku. Wallahi tungewachwa kila siku, tutawachwa tena si moja, waweza kuachwa 10 hata si tatu. Mume wangu mmekupa talaka 10 na nyingine kazitoe sadaka nje. Naambia hivi, nyingine kazitoe sadaka kwa nje. Wallahi alazim, kile alhamdulillah, mume waweza tukanwa akatukanwa kiti kimya tu. Haya wallahi, akifikiria afikiria watoto, amfikiria yule mke mwenyewe, sema roho nasema huyo mdomo wake mrefu na nikimwacha atakwenda wapi huyo? Umri huu tena ushafika miaka 45 50, akuache uende wapi? Nani wafikiri wakutaka wewe? Una watoto 8 9. Yani mumeo akwambia basi wewe nenda kwenu, nenda na watoto wangu washakuwa wakubwa, hata kwako hawakutaki. Washakuwa wakubwa, kila mtu pengine na familia yake. Watu wapime mambo ya. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa akiwaita wake zake wote kwenye nyumba ya mmoja kila usiku. Wakati mwingine wala pamoja, hasha, wazungumza pamoja, wafurahishana. Ya iko si ati hakuna wivu, wivu uko, lakini basi si kila saa, si kila siku. Ziko siku nyingine ule uke ule uko, utasikia Aisha amevunja chombo cha mwenzake, kwa nini alileta chakula wakati wa siku yake? Vunjilia mbali chombo cha watu. Mtume salama yuwacheka, ambia utalipa chombo cha watu, wenda wachukua chombo chingine ampe badala yake. Yatokea, lakini maisha yake yote si kila siku.
Kwa hivyo wanawake ili waliangalie. Thumma tansarifu kullu wahidatin ila manziliha, akimaliza kula na wao asha, kisha kila mmoja enda kwake, abakia katika ile nyumba yule ambaye ni siku yake.